محمد وآله من كلمته الغزالة. يا رب صل على النبي من جاءنا برسالة محمد وآله من كلمته الغزالة.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلام، تحية مباركة من عند الله طيبة، وأسأله تعالى أن يجمع قلوبنا على محبته ومرضاته، ويهبنا التوفيق والإخلاص والسداد في القول والعمل. أيها الإخوة الأفاضل، أما بعد، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nimesimamishwa katika kikao hiki na shekhe wetu hapa. Ilikuwa vizuri yeye aseme katika kikao hiki, maana hao wametangulia na wameyaona mengi na ni watu wazima kwa namna kila namna yote. Kwa hivyo akaona mimi niseme, labda kwa ubora ameona kwa ugeni tu, lakini hii shughuli ingekuwa yeye mwenyewe aseme, alafu sisi tupate faida mbele yake. Waislamu tumekaa kwa sababu kubwa, ndugu zetu ambao waliotutangulia mida iliyopita nyuma wamelala makaburini, na hapa tukaona tukae tuwatakie maghfira ndugu zetu waliotutoka, na ingelifaa hata mtu mmoja akakaa, lakini hapana, ndugu zetu hao wakaona tufanye mkusanyiko wa watu ili tupate kila mmoja na ulimi wake kuwatakia maghfira ndugu zetu waliotangulia. Haya hatukukaa kwa sababu ya mazoea tu, tumekaa kwa kufata aya ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala Allahu Ta'ala, wastaghfir lidhanbika walilmu'minina walmu'minat. Mwenyezi Mungu atuamrisha hapa tuombeane dua. Sasa ni mtume anaambiwa, khitabu ni ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini umma unaenea hapa. Mtume aambiwa na Mungu kwamba wastaghfir lidhambika, taka istighfari kwa dhambi zako wewe Muhammadi, walilmu'minina, na waumini wa kiume wataki istighfari. Usemaje? Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinu fil janna. Wataki istighfari walilmu'minati, na waumini wa kike watakie maghfira. Haya, katika sehemu nyingine Mungu azungumzaje? Walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna. Qur'ani iko fasaha. Mwenyezi Mungu katika mazungumzo yake asema walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana, wapo Mwenyezi Mungu azungumza watakaokuja baada yao ya Muhajiri na Answari, wanasema rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna iman, waumini. Kwa hivyo kwa ushahidi wa aya hii hatuwezi kukaa hapa kuwaombea watu ambao si Waislamu, haifai. Hata kama itakuwa ni baba yako au ni mama yako, lakini sio Muislamu, amekufa hana Uislamu. Kwa ushahidi huu tena hatuna haja wala hatuna njia ya kumtakia istighfar. Aya Mungu azungumza hapa, waliikhwanina alladhina sabakuna. Sasa unaona msemo wa Qur'ani umekuja ikhwani ni ndugu wa Kiislamu yoyote, sio ikhwatu hapa. Mwenyezi Mungu akuleta wal ikhwatin. Ikhwatu ni ndugu wa kutoka tumbo moja na saba. Ikhwani ni Waislamu wote, imetokea. Kwa hivyo na kusema tumzingatie MC, asema dakika 5 na wasemaji waseme dakika 5, itifaki izingatiwe. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa fadhila za kuombeana dua atuambia, hadithi inasoma kila siku hapa, idha mata ibnu adama inqata'a amaluhu illa min thalath. Mtume hapa atuambia sadakatin au ilmin yuntafa'u au waladin salihi yad'u lahu. Sasa maneno ya mtume yako fasaha, lugha ya mtume iko fasaha alotumia hapa mtume sallallahu alaihi wasallam. Au waladin salih, mtume hakutumia ibnu salih, akatumia waladin salih. Kwa hivyo angetumia mtume ibnu, ingekuwa ni mtoto wako uliomzaa tu. Unaona, ibnu ni ibnu sulbi huyu, ingekuwa hivyo. Lakini mtume alipotumia waladin ni mtoto yoyote wa yule atakuombea wewe, wa kwangu atakuombea wewe, wa kwako ataniombea mimi, au waladin. Alafu mtume hakukaidi, hakuweka waladi, akakaidi swali, msemo umekaidiwa. Unaona katika lugha ya mtume alotumia au waladin swali, hakuishia hapa, akaleta yad'u lahu hapa. Aha, mtume hakuleta daa, hakuleta mtume fil madhi hapa tamko lake. Unaona lugha ya mtume ilivyo fasaha. Katika lugha mtume hakutumia daa, ametumia nini? Yad'u, ili ilete nini sasa? Nini kinatafutwa hapa? Unaona lugha ya mtume atutafutia nini hapa kwenye msemo wake? Mtume alipoleta hii hapa, alipoleta au waladin salihi yad'u, aleta hapa ili inafidisha nini? Istimrara tajadudi. Leo yad'u, kesho yad'u, iliyo mbele ila yaumi qiyama. Mpaka kufa. Mtume hakuleta waladin salih daa, alishamwombea basi kishamalizika. Lakini mtume atuambia au waladin salihi yad'u. Kwa hivyo ni hivi vikombeana mpaka umri utakwisha Waislamu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu haya tuliyoyafanya katika kikao hiki awafikishie ndugu zetu ambao waliokusudiwa katika kikao hiki. Awape daftari lao kwa mkono wa kulia. Mwenyezi Mungu awape rahma nyingi katika makaburi yao. Sisi Waislamu tuliokaa hapa na sisi tutakuja kuwa kama hao wenzetu tuliokalia. Kwa hiyo kwanza, mtu aliyokuja hapa nadhani amekuja hata kama afya yake itakuwa kidogo ina utata, lakini amewezeshwa akafika hapa. Kwa hiyo hizi afya tulizo nazo ni neema moja hii. Thumma latusaluna yaumaidhin anin, neema tuliopewa ya afya takuja ulizwa umeifanyia nini neema hii ya afya. Kuna bwana mmoja yeye alikuwa ana shida ya hela, akamwendea shekhe moja, bwana na shida ya hela. Sema una shida ya hela? Ndiyo. Sasa shida si hela, basi kesho uje. Kaja kaambiwa kuna jamaa mwenye 500,000 pale, lakini ana shida na jicho. Asema ana shida na jicho. Akamwambia kwanza, ukibaki na jicho moja utaona? Asema nitaona kawaida. Si kuna wana jicho moja wanaona? Asema wanaona kawaida. Sasa basi kuna bwana mmoja pale alikuwa na shida ya jicho, kwa hiyo jicho moja atakupa 500,000. Asema Kwa hiyo neema sio pesa tu, hata afya ni nini? Sasa ukatolewa jicho moja tena, ile afya yako imeanza kuwa tena matata hapo Waislamu. Kwa hivyo tutaulizwa neema uliopewa, uzima huu umeufanyia nini mpaka kisha nguvu ulizopewa umezifanyia nini? Ilmu uliopewa umeifanyia nini? Mali uliopewa umeifanyia nini? Mtume ndio ile atuambie kwa man kana lahu malun falyatasaddaq mpaka mwisho wa hadithi. Kwa hivyo tuombeane dua. Habari zingine ni za utata hizi. Tuli dua zifai, dua zifai Mwenyezi Mungu mwenye Qur'ani haifai. Haya hizi tayari ni ushahidi wa kuombeana dua zinafaa. Mavyakula wanakula ng'ombe, wanakula mambuzi, wanakula nini, wayutimuna tuama ala hubbihi miskina na kuendelea. Ni shahidi za vyakula hivi hapa. Sasa tena unataka nini? Kwa hivyo mimi nishie hapa. Semaji alisema tuseme dakika hizi. Qur'ani kama inasomwa dakika 5, yote yako nyuma ya Qur'ani. Yote yako nyuma ya Qur'ani. Qur'ani ndio iko wapi? Kama Qur'ani tumempangia msomaji dakika 5, yote yatakayokuja nyuma yako nini? Nyuma ya Qur'ani. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullah. Jazakallahu khairan wa ba'da alkhair jannatu na'im. Shekhe ametumia mukhtasar na Mtume anasema man dalla ala khairi kafa'il.